Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe tena tuendelee somo letu la sadaka ni agano la utajiri kwa watoto wa Mungu. Maana yake sadaka ni agano la utajiri kwako wewe ambaye unayetoa sadaka zako. Kwa nini huwa unatoa sadaka? Unatoa kwa lengo gani? Kwamba ndiyo ninatoa sadaka. Sasa swali, ninatoa kwa lengo gani? Kwa lengo lipi? Kwamba ninapoitoa sadaka yangu sasa ninatoa kwa lengo gani? Au ninatoa kwa lengo lipi? Ni jambo ambalo unapaswa ulitambue. Ni kweli umekuwa mwaminifu kutoa sadaka zako, unajitahidi kutoa sadaka, unajitahidi kutoa michango. Sasa swali la kujiuliza, ninapotoa sadaka zangu au michango ambayo unatoa, huwa unatoa kwa lengo gani? Unatoa kwa lengo lipi? Kitu cha kwanza, unapozitoa sadaka zako pasipokuwa na lengo, pasipokuwa na mpango, ile sadaka haiwezi ikakuletea matokeo, haiwezi ikakuletea majibu. Sasa ndio maana watu wengi leo wanazitoa sadaka zao, lakini pasipokuona matokeo, pasipokuona yale majibu. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenitia mafuta ili wewe kukufunulia hizi siri za kimbingu, ambao neno la Mungu nasema kwamba tangu mwanzo ambao Mungu aliwaficha wenye hekima na akili akawafunulia watoto. Sasa Mungu leo anakwenda kukufunulia ili uweze, ukiwa unatoa sadaka zako, ujue kwamba mimi natoa sadaka, lakini wakati natoa sadaka natoa kwa lengo gani? Ukumbuke sadaka ni agano la utajiri kwa watu wa Mungu. Manake ni agano la utajiri kwako. Kama ni agano la utajiri, kitu cha kwanza, kuna jambo la kwanza, namba moja, kutupa utajiri. Lengo la kwanza la sadaka, kutupa utajiri, maana yake kunipa mimi utajiri. Lengo la pili, afya. Lengo la tatu, akili, maana yake ufahamu. Sasa haya ni malengo ambayo sasa unapaswa ufahamu kwamba unapotoa sadaka zangu, unapotoa sadaka zako, unatoa kwa lengo gani? Moja, kunipa utajiri. Mbili, afya. Tatu, akili. Hebu tusome katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 8:9. Wakorintho wa pili 8:9, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Unaweza kuona neema ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa maskini, lakini ingawa alikuwa tajiri, alikuwa ni tajiri, lakini alifanyika maskini. Lengo la kufanyika maskini, ule utajiri wake yeye aweze kurudisha kwako, aweze kuleta kwa watu. Maana yake ule utajiri ambao shetani aliuchukua kutoka kwa Adamu, lengo la Mungu sasa aweze kurejesha. Ataurejeshaje? Maana yake akamleta Yesu akafanana na sisi, akafanana na wewe, lengo ili ile power, ile nguvu ya utajiri ianze kutenda kazi ndani yako. Sasa uweze kuelewa kwamba ninapotoa sadaka, maana yake kwamba lengo kubwa ni nini? Maana yake kwamba ninaungana na Mungu na ule mpango na lile agano la Mungu, lengo la ule utajiri alioleta, ili mimi niwe mlisi wa kile Mungu alichonirejeshea. Kwa hiyo ndio kusudi kubwa kwamba akili yako unapotoa sadaka ujue unatoa kwa lengo gani, kwa lengo lipi? Maana yake lengo kutupa utajiri. Kama wewe ni tajiri, maana yake kama wewe unavyo, maana yake kwamba lengo sasa visipukutike, ule utajiri uendelee kubaki. Ulishawahi kumuona mtu Anapukutika vitu vyake pru, vinaisha. Mimi nimeona wengi vinaisha vitu alikuwa navyo. Ndio maana Yesu, kuna neno la Mungu, Yesu alisema kwamba kama shetani, Yesu alimwambia, walimshutumu akamwambia kwamba anatoa pepo kwa mkuu wa Beelzebuli. Sasa Yesu akasema kwamba kama mimi natoa pepo, kwanza akamwambia kwamba mnanikosea heshima. Sasa asema kama natoa pepo kwa mkuu wa Beelzebuli, basi huo ufalme wake utasimamaje? Lakini kama ninatoa pepo kwa Roho, basi jueni ya kwamba ufalme wa Mungu tayari umefanyaje? Umekuja. Maana yake kwamba ufalme wa shetani hauwezi ukasimama. Ndio maana kwamba ufalme wa shetani, shetani anaweza akamtengenezea mtu mazingira ya kumpatia vitu, kama vile alivyomwonyesha Yesu Kristo kwamba nitakupa vitu, nitakupa mali zote kama ukinisujudia. Sasa lengo la shetani huwa anampatia mtu mali, anampatia vile mtu anavyovitaka, lengo uweze kumsujudia. Maana yake yale matendo yote machafu ya kishetani uweze kuyafanya, yaani uwe mshirika wa yale matendo yote maovu. Ndio maana unaweza kuona ukawa unahitaji kwamba nahitaji mali, ukapata mali kwa njia isiyokuwa ya halali. Unapopata mali kwa njia ya halali, unaweza kuona ile power, ile nguvu ya yale matendo mabaya ikaanza kukusukuma, kukuongoza kuyatenda yale matendo maovu. Sasa uweze kuelewa unapotoa sadaka, lakini bado utatumikia yale matendo na baadaye utakuja kuisha tu. Kwa ufalme wa Ibilisi huwa hauwezi kusimama, hauwezi ukawa thabiti. Maana yake nafikia hatua ufalme wa shetani unaishia mwisho, mali zinaisha. Sasa ujifunze uweze kuelewa. Sasa Yesu alifanyika maskini, lengo akupe utajiri. Sasa unapotoa sadaka uweze kujua kwa nini natoa, kwa lengo gani, kwa lengo lipi? Ndio maana sasa hata ukielewa hii, hata maombi yako utaweza kujua vizuri. Moja, kutupa utajiri. Jambo la pili, afya kamili. Hebu tusome Mhubiri sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mhubiri 11 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku si nyingi. Uwagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalo kuwa juu ya nchi. Unaweza kuona neno la Mungu linasema kwamba mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, hapo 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 utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Unaweza kuona, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona siku si nyingi. Nini maana yake? Unapotoa sadaka zako, maana yake kwamba hazipotei. Neno la Mungu linasema kwamba utakiona, tupa chakula chako usoni pa maji, maana yake kwamba pesa ile pesa yako, chakula chako, maana yake ile pesa ni chakula chako. Baadaye ule wewe na watoto wako, baadaye ule wewe na watoto wako, watoto wako wale vizuri, wasome vizuri. Maana yake Mungu anasema kwamba tupa chakula chako usoni pa maji, utakiona siku si nyingi. Kwa kazi ya sadaka inafanya kazi gani? Inafanya kazi ipi? Maana yake unapotoa ile sadaka yako, maana yake kwamba inakurudia wewe mwenyewe, inakurudia wewe mwenyewe kwa njia gani? Kwa hiyo unaweza kujikuta umepata pesa kwa mazingira, unaweza kuona ni wewe umepata au ni jitihada zako. Hapana, maana yake kwamba kuna mahali ulipanda. Kwa hiyo maana yake kazi ya sadaka, lengo ukiwa unatoa, ujue unatoa kwa lengo gani, kwa lengo lipi?
Amen. Ukisoma Biblia Luka 6:38, neno la Mungu nasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kusukwasukwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kusukwasukwa. Unaweza kuona kwa kanuni ya Mungu, ili upate lazima ujifunze kutoa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kusukwasukwa. Maana yake kwamba ukisoma Biblia waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana 1, neno la Mungu linasema kwamba mpenzi kwa Gayo, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kwamba ndani ya roho kuna mafanikio. Ndani ya roho Mungu anapotazama ulimwengu haoni umaskini, anaona utajiri. Kwa nini? Kwa sababu alimtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili ya ule umaskini wetu, akafa kwa ajili ya magonjwa yetu, akafa kwa ajili ya maovu yetu. Kama Mungu tayari amelipa deni la vile vitu vyote, kwa anapotazama yeye haoni, anaona mafanikio. Ukumbuke Mungu anapomtazama mtu hamtazami mtu kwa jicho la nje nje, bali kwa ule utu wa ndani usioharibika. Sasa kazi ya roho ni kutawala, kazi ya roho ni kumiliki. Sasa kazi ya ile sadaka maana yake inasababisha vile vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho, maana yake viwe vidhihirike katika ulimwengu wa kuonekana. Amen. Sasa uweze kujifunza, uweze kuelewa Malaki ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Malaki 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Malaki 3:10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Asema, unaweza kuona sasa, asema leteni ili nione kama ni wajaribu. Kwa kazi ya Mungu ameweka sadaka lengo, kwa sababu unakuta mtu moyo wake, akili yake, ufahamu wake unakuwa upo kwenye mali, kwenye mali. Sasa Mungu anaposema leteni, leteni, leteni sadaka, leteni zaka, maana yake kwamba lengo la Mungu anaujaribu huu moyo. Ndio maana Mungu ameweka imani yako kwenye vitu. Sasa mtu mwingine ambaye anajikita, maana yake kwamba ule moyo wake unakuwa kwenye vile vitu, maana yake Mungu wako anageuka kuwa pesa. Hata kama ikitokea unatoa, yani umetoa kwa uchungu, huku unaumia, yani huku ndani una uchungu, pesa ile unaiwaza. Sasa ile huwezi kuona matokeo, na Mungu ameweka. Ndio maana akamwambia yule mtu, hebu wazijua amri? Ndio nazijua. Ehe, usiue, usizini, waheshimu baba na mama. Akasema nazijua hizo tangu nikiwa mdogo kitambo, mimi hizo nazijua. Okay, sawa, umebakiza moja. Toa mali zako zote wagawe maskini. Unaona, akanyong'onyea. Sasa kazi ya Mungu sadaka, lengo anaujaribu moyo ili uone kwamba anakufungulia madirisha. Nini maana ya madirisha? Madirisha zikiwemo baraka, ukiwemo ulinzi, ukiwemo ulinzi wa mali yako, wa afya yako na vitu vingine mbalimbali. Ufahamu wako unafunguliwa. Sasa uweze kuelewa kwa unatoa sadaka kwa lengo gani, kwa lengo lipi, uweze kujua kwamba kwa ajili ya kukupa akili. Nini maana ya madirisha mbinguni? Madirisha mbinguni ni ule ufahamu wa kimungu, akili ya kimungu ile inafunguliwa, ufahamu wako unafunguliwa, akili yako sasa unaanza kuwaza kiungu. Ulikuwa una biashara moja, unaanza kuona wazo au sauti na kusemesha kuongeza miradi. Kwa maana yake akili inafunguliwa. Akili ya nani? Hata kama isipofunguliwa yako, akili ya watoto wako inafunguliwa. Watoto wanakuwa bright, watoto wanakuwa wana uwezo kuendeleza maono yako ulio nayo, biashara zako ulizonazo. Ushawahi kuona tajiri anakufa, akishakufa na mali zake zote zinakufa?
Maana yake zinapururuka, watoto wanakuwa walevi, wanakuwa maskini, hawana tena uwezo wa kuendeleza zile mali, ile akili hawana tena. Unaweza kuona kwenye mataifa unakuta wameushika ule mpango, unakuta walioshika ule mpango, maana yake anapokufa mzee, unashangaa watoto wanakuwa na uwezo kuendeleza ule utajiri ulioachwa. Kwa nini? Kwa sababu agano la umelishika, agano la Mungu la utajiri, agano la utajiri. Kwa uweze kujua sasa kazi ya sadaka, kazi ya sadaka unapozitoa unatoa kwa lengo gani? Ukiwa na magonjwa huwezi kwa mali zote zitaisha. Kwa magonjwa ni roho, magonjwa ni umaskini, magonjwa yanaleta umaskini. Huwezi ukafanikiwa, pesa zote ambazo unazozipata zitakuwa zinaenda kwa kutafuta wataalamu, kutafuta waganga, wapi ambako unaweza ukapata afya. Kwa hiyo unaweza ukawa una mali zako, umejichumia mali, lakini wewe ukawa haujaushika au mpango, unaweza kujikuta wewe ni mtu wa kuishi na magonjwa. Kwa wewe ambaye unasikiliza na kufundisha, hata kama ufanyi ibada, hata kama wewe sio mtu wa ibada, hujui mlango wa ibada, jifunze kutoa sadaka. Unapotoa umelishika agano la Mungu. Kuna watu kwenye Biblia waliingia ule mpango wakawa wanaushika. Kuna mtu ukisoma Biblia, Marko sura ya 8, mtu mmoja alikuwa anaitwa Liwali. Huyu Liwali yeye mtoto wake aliugua, watu wakamshuhudia, jamani, tunaomba huyu atendewe, maana alitujengea sinagogi. Maana yake kwamba unaposhika mpango wa Mungu unamsababisha Mungu aingilie kati mambo yako. Wakati mwingine hata ukiugua, watumishi wanapokuja kumuita Mungu, anaangalia lile agano ulilolishika wewe na Mungu. Mungu akubariki, endelea kufuatilia na amani ya Kristo Yesu juu yako. Majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, niko Arusha kwa Morombo. Karibu sana, Mungu akubariki. Amen.